Okay. Lava.
Na wewe umesogea hapa kutoa support.
Yeah.
Huu ulikuja mwaliko wa ofisi ya WCB nzima, maana Mondi yuko ndani huko.
Yeah. Mondi uko ndani?
Oh yeah. Na Zuchu.
Taji.
Hapo Zuchu kawa ready kama wewe ujue.
Kweli?
Yeah.
Lava Lava ingefaa zaidi ungeongozana na Simba, lakini cha ajabu umekuja mwenyewe.
Haina noma. Wewe unapenda kuuliza sana maswali hayo, unataka nini?
Lakini kwa sasa hivi, you know what?
Unajua anauliza maswali hayo wewe vipi?
Ah, najua.
Mimi nakaa kwangu.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio kinachofanya sababu.
Lava Lava, kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kuhusiana na Shishi Food ni kipi?
Dada yangu mimi sio nimetoka naye mbali kabla sijakuwa Wasafi, kabla sijapitia hata THT nilikuwa na dada yangu ananisupport sana. Yeah.
Siku hii kubwa unaweza kumwambia nini Shilole?
Njia ni wapi?
Kule ndani.
Wapi?
Huku tunyoke moja kwa moja.
Mimi naweza sema namtakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Aha.
Pia amekuwa akiinspire watu wengi sana na kiukweli anafanya kazi kubwa na inspire watu wengi, aendelee kupambana, afike mbali zaidi, awa inspire watu wengi zaidi.
Oh, yeah.
Yes.
Kama tukitoa mbali na biashara ya muziki, ni biashara gani nyingine ambayo unaifanya wewe ambayo siku moja tutasherehekea miaka 10 ya biashara hii?
Kitu ambacho sijawahi kusema, mimi nilikuwa pia na restaurant kubwa kama ya Sisima, sikuwahi kupost.
Wow!
Yes. Shilole anajua.
Wow! So inaitwa Mr. Love Bite, huh?
Inaitwa Bite Point.
Bite Point. Wow, kila la heri.